Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, ninakuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena nimekuletea hekima ambayo imetoka katika vitabu mbalimbali vya dini katika lugha ya Kiingereza inayosema ya kwamba a man was created submissive to God but the environment makes him rebellious. A man was created submissive to God, kwamba mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye na si mwingine. Hilo ndio lengo aliloletewa mwanadamu hapa katika ulimwengu huu, na hata katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa waje kuniabudu mimi. But the environment makes him rebellious, lakini mazingira ndiyo ambayo yanaweza kumfanya mwanadamu huyo kuweza kubadilika na kusahau lengo aliloletewa hapa duniani. Kwa hekima yake hapa ni kwamba tuzingatie sana kwamba mtu mwanadamu unaweza kuwa umesoma vizuri na ukajiamini kwamba mimi nimefikia cheo fulani cha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutokana na mazingira yako unayoishi au mazingira mengine uliokwenda kuishi, ya hayo mazingira yanaweza kukupelekea wewe kubadilika na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa vinginevyo tofauti na vile ulivyotokea. Kwa hiyo tuhadhari sana na mazingira tunayoishi yasitupelekee sisi kusahau lengo ambalo tumeletewa hapa duniani kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia sana hilo. Ni mimi ndugu yako Munir bin Salim Suleiman Ar-Riyami. Shukran.